Leo ni Yanga dhidi ya Dodoma Jiji na pembeni naye shabiki lialia na mdau wa michezo atuzungumze kidogo na tuchambue kidogo kuhusu mechi yenyewe, mtazamo wake na mtazamaji, mara baada ya Yanga kuwa na maneno mengi katika mchezo wao uliopita dhidi ya Kagera Sugar kwamba amepewa goli ambalo lilikuwa na maluelue kidogo. Mzee wangu, kwanza wanakufahamu kwa jina gani?
Mi naitwa Asman Rashidi Ngalula.
Rashidi Ngalula, mwananchi lialia.
She, sisemi sana.
Usemi sana.
Ila ni mwananchi da.
Mwananchi. Bwana mwananchi, mimi naomba unisaidie kitu kimoja bana. Leo mna Dodoma Jiji, vipi? Mwendo utakuwa ni ule wa kusona sare au mtaenda kufufuka tena?
Inapofikia kimchezo tuzungumze kimchezo. Dodoma Jiji ni timu nzuri na inapiga mpira mwingi. Na kwa Yanga yangu ninavyoiona haitofautiani sana na Simba. Bado inajitafuta. Kwa hiyo yote yanawezekana, maana dakika 90 kufungwa, kudraw, kushinda, yote matokeo. Lakini Dodoma Jiji ni wazuri. Endapo Yanga kama wataenda kwa kuwaheshimu Dodoma Jiji watawafunga. Ila wakienda kwa kuwadharau draw inahusika au na kichapo.
Umesema kujitafuta, ukiona Yanga ni Yanga ambayo msimu ulianza haina mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi. UI kujitafuta kunaanzia wapi pengine?
Kujitafuta ni kama vile mchezo wa jana wa juzi nimeona hapo tulikuwa tukicheza na nani hawa Kagera.
Kagera Sugar.
Niliona baadhi ya wachezaji wangu wanafanya uchoyo. Anaipata mpira anapiga juu, kila anaipata mpira anataka afunge yeye. Tukicheza mpira wa hivyo hani bado. Lakini tukicheza mpira pasi mbili zipo aiza moja.
Nadhani kujitafuta kunaletwa na nini? Kwamba wachezaji wameshachoka wengine au ni mwalimu tu ndo hajui kupangilia kwamba au yakae hivi au yakae hivi?
Kujitafuta hapo bana ni watu hawa naona kama hawa wageni bado hawajazoeana na wenzao. Hawa ndio maana tunasema kujitafuta. Ina maana bado hawajazoeana. Ndio maana nachokiomba mie tu wasicheze yule butua. Wacheze mpira wa kutulia, mwenzako akifungua mpe mpira, lakini kwa staili ile wanayotumia kama ya Taifa Star, mwenzako anakupa pasi afu anafungua, afu wewe kabla ya kumpa pasi aliyefungua unarudisha mpira nyuma. She, bado utakuwa na uloa, uloa utakuwa ni mwingi.
Ukitazama eneo ambalo wanayanga wengi mnalalamika kwamba ni kukosekana kwa baadhi ya washambuliaji akiwemo Ibrahim Abdullah Bacca ambaye tunajua alikuwa na issue yake ya kuhoa, lakini na Bakari Nondo Mwamnyeto. Vipi wachezaji wakosekana kwenye mchezo wa leo? Unaona kuna shida kwenye upande wa Young Africans, mnaweza mkahangaika kama mlivyohangaika kwenye mchezo uliopita?
Ile Yanga nikwambie, ile Yanga ni kubwa na Yanga ni nzuri. Sema kuna shida kama hizo naweza kuelezea za uchoyo wa pasi. Kila anayepata mpira anataka abutue, napoteza mpira. Kila anayepata mpira, kuna mwingine kuna wachezaji wakubwa kama kina Pacome tunawaona wanajitahidi sana. Anaweza akacheza pasi akafunguka akaomba mpira, lakini cha ajabu aliyepewa pasi anarudisha nyuma. Hicho bado kinatukosti kwa watu. Yani pale mbele pale bado kuna shida ya kupeleka mashambulizi mbele. Ndio maana kuna muda tunamkumbuka Morocco. Morocco alikuwa akipata mpira alikuwa na mambo mengi.
Bwana Aziz Ki kitokea na leo kakosekana eneo la ushambuliaji, tuone yale yaliyotokea dhidi ya Kagera Sugar.
Yanawezekana, maana mpira ni dakika 90. Alafu ukiwa kama mshabiki usiende na matokeo 5-5. Au ukiwa kama mshabiki mpira unadunda. Wale Dodoma Jiji nao wanataka pointi na sisi pia tunataka pointi, isipokuwa Yanga kinachotakiwa tuwaheshimu, basi tutapata ushindi.
Kukosekana kwa Aziz Ki mchezo uliopita ni kweli kuliwaathiri Young Africans?
Tuliathirika pakubwa kama jinsi ulivyoona, maana nafasi tunazipata tunashindwa kuzitumia. Lakini Aziz Ki ana mambo hayo. Aziz Ki akipata mpira huwa ni golini. Huwezi kumwona Aziz Ki anarudisha mpira nyuma mara chache sana, lakini siku ile umeona mtu anapata mpira kwenye nafasi anapiga juu. Yani sisi na ndugu zetu Simba bado tunajitafuta vile vile, watu tusharudi kwenye foleni moja.
Max Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba uchezaji wao umekuwa ni sio ule ambao ulikuja wakati ligi inaanza. Unadhani kitu gani kinapelekea mpaka Max Nzengeli anashindwa kuwa kwenye kiwango bora ambacho umezoeleka wakati ligi inaanza?
Hapana she, wachezaji wetu kama jinsi nilivyosema mwanzo wote ni wazuri, isipokuwa Tuseme tutoke nje ya mada kidogo. Kuku kimjua jina hakusumbui. Kwa hiyo kinachofanyika wale kina Nzengeli unawasema kina Pacome watu sio. Kwa hiyo ndio maana unaona wanawakaba wawili aiza mmoja. Ila sio kusema eti wameishiwa kiwango chao kimeshuka aiza vipi. Ni wachezaji wazuri, sema wanakaniwa. Watu wanapokaa kwenye daftari wanaambiwa mnamuona huyu asicheze, unamuona huyu asitoke, na ndivyo ilivyo.
Wachezaji wanakamia.
Wachezaji wako vizuri, wala hawana shida.
Unahisi kitu gani kinapelekea mpaka wachezaji wa Yanga unasema kuna hofu ya kukamiwa kidogo?
Ni kawaida na ndio mchezo. Hata Yanga nadhani hawawezi kumuona mtu anakuja golini wakamwacha au wakamjua kwamba mtu fulani ni mzuri anafunga tumwache. Mpira ndivyo ulivyo. Ina maana tunasomana, tunaishi kwa kusomana. Kwa hiyo wale pale watu wameshawasoma na ndio maana sasa hivi ukiona Pacome anazungukwa na watu. Nzengeli anazungukwa na watu. Sema kinachotakiwa Yanga asikae na mpira mguuni. Cheze mpira pass. Butua butua tutulize, tuweke mpira chini. Tutapata matokeo. Na twende kwa kuwaheshimu Dodoma Jiji. Dodoma Jiji mimi nawajua na ni wazuri. Ila tukienda kwa kuwadharau, uloa upo she.